Ikuwe hivyo na ikue ikue.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe?
Hebu nipigieni makofi nisikie tamu hata mimi.
Hatutawacha Gideon Moi kwa oka.
Kitaifa
Pia mnawaletea. Sisi ni watu wa bottom up.
In fact, Mheshimiwa His Excellency Musalia Mudavadi flows in my blood like a virus.
Na kimataifa.
Nam ni saa 6 adhuhuri majira ya Afrika Mashariki. Hivi ni vidokezo vya kilele cha habari za Wito. Mimi ni Queen Hester. Vikao vya mbunge vya kushughulikia mswada wa marekebisho ya vyama vimeanza, na wakati vikao hivyo vilivyoanza, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale alianza kwa kulalamikia vikali hatua ya kamati ya kinasheria bungeni JLAC kukataa kujumuisha mapendekezo ya marekebisho wabunge waliojiondoa katika vikao vya kamati hiyo hapo jana. Duale amewasilisha malalamishi yake hata kabla ya mjadala kuhusu ripoti ya JLAC kuanza, na kwa mujibu wa JLAC wabunge hao walikosea heshima kamati hiyo baada ya kujiondoa hapo jana.
If you read recommendation 2 that says this committee of JLAC recommends that the amendment of the following members should not be discussed. That, Mr. Speaker, having read for you the three categories, that should be expunged from the report that was tabled, and you must give direction. And Mr. Speaker, it is not the power of the committee. A committee, Mr. Speaker, is an extension of the House. A committee cannot deny me outside the three items.
Okay.
133.5, 114 of the Constitution, and where the matter is unconstitutional.
Hata hivyo, naibu spika Moses Cheboi amesisitiza kwamba hakuna mbunge atakayenyimwa fursa ya kuzungumzia wala kupendekeza mabadiliko katika mswada huo.
I have asked the Honorable Duale to look at the order paper. Even those particular proposals that have been given by the chairperson JLAC and his committee have not been factored in terms of what is in the order paper. All the members who have made their request to make amendments are going to have their say. Other than those, of course, which will be on technicality be struck out for various reasons, which I will read. And they are not many. So there should be not a problem at all. Yes, there should be not a problem on that. This is, you see, committee is committee of the House. The House has the power over committees.
Hayo yakijiri, wabunge wameanza kupigia kura mabadiliko kadhaa ambayo yanapendekezwa na wabunge zaidi ya 15, na miongoni mwao ni John Mutunga, Aden Duale, Alice Wahome, Kimani Ichung'wah na wengine.
There is a proposed amendment by the Honorable John Mutunga and another one by the Honorable Alice Wahome. We shall take off with the one by the Honorable John Mutunga. And the direction is that if the one by the Honorable John Mutunga succeeds, then the one by the Honorable Wahome will be dropped. The Honorable Mutunga, you have the floor.
Thank you, Honorable Speaker, for the opportunity to move my amendment. It's clause 3. Honorable Speaker, my amendment in clause, oh, Honorable Chair, my amendment basically looks at clause 3, especially section 4A. I propose that we add the word equity through. Honorable Speaker, if we read that particular clause, it does not seem to bring the meaning.
Tukiachana nayo ya bunge ni kwamba polisi mjini Machakos wameanza uchunguzi kufuatia kutoweka kwa mfanyabiashara kwa jina Mohamed Hassani ambaye anadaiwa kutekwa nyara tarehe 23 mwezi huu na watu wasiojulikana akiwa dukani mwake mjini humo. Familia ya Hassani sasa inaitaka serikali kuwasaidia kumtafuta mpendwa wao na ambaye alichukuliwa na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa serikali. Na ni hayo tu kwa sasa, taarifa zaidi ni saa 7 wakati wa kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Queen Hester.